Akapost, lakini pia kwenye app yake unaipata hii habari. Kwa hiyo taarifa za ndani kwamba Dida amefariki kutokana na ugonjwa wa moyo ambao umeweza kumsumbua. Hii ni kwa mujibu wa Mange Kimambi ambaye anatoa taarifa zile za ndani kabisa. Kwa hiyo Dida amefariki kutokana na ugonjwa wa moyo ambao ulikuwa unamsumbua. Kwa hiyo ulikuwa unamsumbua ugonjwa, baadaye akahamishwa kwenye oxygen. Hatimaye siku hii ya leo tumeweza kumpoteza kipenzi chetu Dida, moja kati ya watangazaji wazuri sana ambao walikuwa wanasikika kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Moja kati ya watangazaji ambao wamekuja kuwashawishi watangazaji wa kike wengi, mtangazaji nambari 1 Afrika Mashariki Dida. Alikuwa na umaarufu sana, amefanya kazi nzuri. Hakika tutakukumbuka Dida, pumzika kwa amani, japo siku yako ndo imefika, lakini sisi.